Ambayo Aslay amekuja kutuletea kwenye zile ngoma 100 ambazo ameweza kuzifanya kwenye miaka yake 10 ya sanaa ya muziki. Tulikuwa tunamsubiri kwa hamu, by the way, amefika hapa, atapiga na story, atuelezee ukubwa zaidi wa siku hii ya leo. By the way, Aslay, umewaka, umependeza sana kabisa.
Na shukrani sana. Yeah.
Hivi vitu vinakuwaga na maana sana. Kwa nini suti nyeupe leo?
Ah, unajua nyeupe ni nyeupe tu, ni smart fulani. Kwanza nimechaguliwa na ndugu yangu Bwana Petmani akasema utaingia hivi, kwa hiyo nashukuru. Maana mimi si najua sio vitu vyangu.
Si ndio?
Ningekula pensi hapa sema hivi. Asanteni.
By the way, hongera sana
Asanteni sana na washukuru sana waandishi, mmejitokeza kwa wingi. Support kubwa mnatuonyesha sisi wasanii. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
kabisa. Juzi uliongea vitu vingi sana kwenye press.
Ndio.
Leo umekuja kabisa kwenye ile performance.
Ndio.
Alipita msanii mmoja hapa tulifanya naye interview akasema, ya, alikuwa ni Ommy Dimpoz, akasema umetumia siku nyingi sana kuweza kufanya mazoezi ya performance katika siku hii ya leo.
Ndio.
Kitu gani ambacho unataka kiwe special on your performance today?
Ah, special kwanza unajua na miaka kama mitatu hivi sija perform Dar es Salaam. Kwa hiyo kwanza kuniona tu hapo ni special tosha nikiwa na perform. Alafu na perform pia na live band, sio na CD. Kwa hiyo ni kitu yani special tosha kwa Aslay kwa siku ya leo. Yeah.
Big surprise ni kwamba umetoa kazi ambayo imehusisha Mheshimiwa Rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, ukatoa na maneno yako pale.
Yeah, ndio, ndio. Ndio.
Ulitumia mkono. Nafikiri ungetumia mdomo pia kwenye media hapa wananchi waweze kujua.
Hakuna mtu asiyejua mazuri ya mama yetu anayofanya katika nchi yetu. Ni mtu ambaye anapigania nchi yake kwa hali, yani kwa moyo, yani kila kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye lazima tumshukuru kwa kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo naweza akasema mimi namshukuru mama yangu. Alinisurprise, aliniita siku ile kwenye show yake, kwenye nani, kwenye mkutano wake. Sikutegemea kama ataniita, lakini aliniita na akanionyesha upendo. Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja nimuoneshe kipaji changu, nionyeshe upendo wangu kupitia kipaji changu, nikamfanyia jambo kama lile.
Kabisa.
Yeah.
Nyimbo 100 ni nusu karne ya Aslay, miaka 10 sio swala dogo.
Sasa wadogo mzee wangu.
Okay, sawa. Umefanya kazi kubwa sana na wengi tunajua kazi ambayo umeifanya, lakini pia miaka 10 si midogo, though ni zaidi ya miaka 10. Ni kitu gani ambacho unawaambia mashabiki zako, au kitu gani ambacho mashabiki zako wakitegemea usiku wa leo?
Nimepitia mengi kwenye muziki wangu, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kila kitu. Lakini mashabiki zangu nachowapendea wanakuwa na mimi kila siku kwenye kila hali. Kwa hiyo naweza nikasema nawashukuru, na hiki ninachokifanya hapa ni kama kutoa shukrani kwa mashabiki zangu kwa kuwa na mimi ndani ya miaka 10. Kwa hiyo napenda kuwaambia tunawashukuru kwa miaka 10 yote.
Okay. Lengo ni kuwa inspire pia wasanii ambao wanakuja kwenye muziki wa Bongo Flava. As you said, kuwa wamepitia changamoto nyingi sana. Share na sisi changamoto kubwa ambayo ushakupitia ambayo unasema hii kidogo initoe kwenye reli na nini achana muziki.
Mimi nimeanza muziki nikiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo nimeanza nikiwa bado nasoma. Kwa hiyo kuna wazazi ilikukataa, bwana mwanetu huwezi kufanya muziki, nenda shule. Na kuna mashabiki ambao wanataka mimi wenyewe kwenye muziki. Kwa hiyo ile changamoto ilifika hatua mpaka meneja wangu, bosi wangu kipindi kile Mkubwa Fella akasema, bwana tulia kwanza na muziki, achana na muziki, nenda skuli. Kwa hiyo kile kitu kilifanya mimi kidogo nikaona hapa napoelekea tena muziki basi. Yeah.
Inawezekana shabiki haelewi kwa nini kwenye miaka 10 ya Aslay ameamua kuwa anatoa zawadi ya kanga kwa watu mbalimbali ikiwemo watu maarufu. Nini sababu imekufanya ufanye hivyo?
Kama unanifuatilia vizuri, mimi ni mtu sana wa kulialia tena hasa kwa upande wa mama. Mimi toka nimeondokewa na mamangu, yani kuna vitu sana na miss. Kwa hiyo kitu ambacho nimeona ni kumbukizi nzuri kwa mamangu kutengeneza kanga ni wape wanawake. Ya, kwa hiyo nimetengeneza kanga kwa wanawake kwa kama kumbukumbu, yani kumbukumbu nzuri kwa mamangu.
Sasa wanasema nyota njema huonekana asubuhi.
Yeah.
Upo Rockstar kipindi kifupi sana, leo unafanya hii show ya performance.
Yeah. Yeah.
Nikilifaa kwenye muziki wako Aslay Bongo Flava umemaliza, tunataka kwenda international.
Yeah.
Wewe na management yako vipi ambavyo mmejipanga kuondoa kwenye muziki wako kwenye hii miaka 100, kwenye hii miaka 10 kwenye ngoma zako 100 next time?
Uzuri baada ya hii event nafikiri kazi yenyewe rasmi ndio itaanza. Kwa hiyo tutegemee tu vitu vikubwa kutoka Aslay, na mnajua Rockstar hawanaga dogo.
Okay.
Hata wasanii ambao walipita Rockstar au waliopo Rockstar mshaona tayari washafanya makolabo makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo tutegemee tu makubwa. Yeah.
Hapo hapo Aslay, tumeona umealika mashabiki mbalimbali lakini pia wadau mbalimbali wa muziki, lakini hatujaona pale ukiwaalika walezi wako ambao wamekulea kwenye muziki wa Bongo Flava, na maanisha kwamba kuna Mkubwa Fella, kuna Tale, wale ndo wenyewe ndo ambao walikulea na ulikuwa nao huko. Labda kwa nini hujawaweka pale kwenye Instagram yako ukawapa mwaliko maalum kabisa kwenye siku yako hii?
Nafikiri kila mtu anajua kama Tale na Boss Fella wote wako nani Mbeya saizi kuna event inafanyika. Kwa hiyo alinibless tu, nilimpigia mkubwa tukaongea, Tale nilikutana naye kabisa tukaongea. Kwa hiyo.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii.
Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.